Tazama majira haya na saa hii umetuwezesha kufika mahali hapa, sisi wateule wako, watumishi wako. Tunaomba Mungu tukuone katika siku ya leo, tuone nguvu yako, tuone hekima yako, tuone maarifa makubwa katika siku hii. Mkono wako Bwana ukawe juu yetu. Asante kwa haya machache katika jina la Yesu. Tupige makofi na vigelegele. Ni jambo la muhimu kuwepo mahali hapa kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Mungu amekuchagua na kukuleta mahali hapa, kuna kusudi la Mungu juu ya maisha yako. Mungu hajakuleta mahali hapa kwa bahati mbaya, amekuleta kwa neema yake. Na leo utaiona neema yake Mungu, utaiona furaha mbele za Bwana, utaona uzima mbele za Bwana, utaona mafanikio mbele za Bwana, utaona kufunguliwa. Hata asitake shetani lazima ashie malango yako. Sema amen. Mzee wa connection. Sema kuna connection leo. Sema kuna baraka leo. Sema kuna connection yangu leo. Piga makofi na vigelegele. Haijalishi kuna watu walikukimbia. Sema amen. Najisikia furaha na amani kuwepo katika madhabahu hii. Ni mara ya kwanza nasikia baraka, nasikia neema kubwa sana. Naona kuna watu hapa watakapokaa miaka mitatu minne hapa, lazima wajenge magorofa mahali hapa, lazima wapate magari mahali hapa, lazima waende nchi za nje mahali hapa. Nasikia sauti ya Mungu inasema kwamba watakaokaa kuanzia miaka mitatu mahali hapa au miaka 4, naona kuna watu wataenda kujenga magorofa, watajenga magorofa, watanunua magari, wataenda nchi za nje. Sema sawa sawa. Haleluya, haleluya. Nisomee kitabu cha Isaya, Isaya 42. Warudi kwenye kazi yao, warudi kwenye utajiri wao. Walikosa mtu yule. Ngoja nikwambie, leo Mungu amekuletea nabii Komesha, mwenye kutamka maneno, mwenye kutamka maneno, maneno ya kurudisha. Sema amina. Haleluya. Wakasema wala hatuna mtu asemaye rudisha. Manake walitafuta mtu, hawakusema Mungu, walisema hatuna mtu wa kutusaidia, hatuna mtu wa kuturudishia. Ngoja nikwambie, nikuibie siri moja, umempata baba nabii anaitwa Peter, atakurudishia, atarudisha haki yako, atarudisha baraka yako, atarudisha ndoa yako, atarudisha uchumi wako, atarudisha biashara yako, atarudisha kazi yako, atarudisha afya yako. Pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu, pokea kwa jina la Yesu. Sema sawa sawa. Haleluya. Wala hapana mtu aliyesema watu hawa warudishiwe. Umekuja mahali hapa kuja kurudishiwa kilichopotea, kilichopotea, kilichopotea. Kuna kitu umepoteza mpendwa, na siku ya leo naona kuna wingu la upako litashuka mahali hapa, kuna nguvu itashuka mahali hapa leo.
Siku nyingi za kuishi. Sema amina. Sema amina. Sibahatishi kwa sababu najua siri za wachawi, najua siri za mizimu, najua siri za waganga, jinsi anavyotufunga shetani. Anatumia waganga, anatumia wachawi, anatumia mizimu. Lazima leo ikatekatwe hiyo minyororo anayoitumia shetani, lazima ikatekatwe, lazima ikuachie, lazima ikuachie. Sema achia. Haleluya. Namjua Nabii Komesha, Nabii Peter, lazima akomeshe mateso juu yako, lazima akomeshe magonjwa juu yako. Hakuna atakaye kufa bila kujenga mahali hapa. Hakuna atakaye kufa bila kuolewa mahali hapa. Hakuna atakaye kufa bila kuzaa mtoto mahali hapa. Pokea kwa jina la Yesu. Sema fire. Sema fire. Sema moto. Sema shuka. Sema nakatakata uchawi wote popote pale walikuwa wameniiba, walikuwa wameniteka, walikuwa wameninasa kwenye mashimo, walikuwa wamenificha kwenye magereza. Mungu anapozungumza mashimo, hazungumzi mashimo yale ya halisi, anazungumza mashimo, maana yake ni kifungo cha kichawi, maana yake ni kifungo cha mizimu, maana yake ni kifungo cha kiganga. Lazima leo utoke kwenye shimo. Ndio.
Nami nitakatilia mbali uchawi
Nami nitakatilia mbali uchawi usiwe mkononi mwako.
usiwe mkononi mwako, wala
Tulia, kuna watu wameifunga mikono yako, kuna watu wanafunga mikono yako. Kile unachokifanya kinakufa, unachokifanya kinaharibika. Ukiingia kwenye ndoa inaharibika, ukiingia kwenye mahusiano yanaharibika, ukiingia kwenye kampuni unafukuzwa kazi yako. Kwa nini? Kuna wachawi wamefunga mikono yako. Leo Mungu anasema anaenda kukatilia mbali uchawi, anaenda kukatilia mbali uchawi. Shetani ataka asitake, lazima uchawi uchome moto, lazima uchome moto, lazima uchome moto, lazima ukatiliwe mbali. Maana Mungu anasema hakika hakuna uchawi wala uganga utakaosimama juu yetu. Lazima tuwe washindi katika jina la Yesu. Sema napokea, sema amina. Rudia tena. Mungu ataweka baraka kile utakachokigusa Mungu ataweka tiki, kwa sababu umeondolewa uchawi. Sema amina, haleluya. Makofi yako wapi? Sema amina. Sema fire. Sema fire. Sema fire. Nakumbuka siku moja mtu mmoja aliwahi kuota ndoto. Akaota ndoto mkono wake unakatwa. Alafu alipoamka asubuhi anaona tena mkono bado upo. Akasema nini hiki sasa? Wakati nimeota ndoto mkono wangu umefanyaje? Umekatwa. Hiki ni nini tena? Mbona mkono wangu ni mzima? Hakuelewa. Akalala tena siku ya pili, akaota tena vile vile na mkono wa pili tena unakatwa. Akasema shida ni nini? Tatizo ni nini? Haleluya. Hakuelewa maana yake. Sema amina. Bahati nzuri akakimbia kwenda kwa watumishi wa Mungu. Alipofika pale watumishi wa Mungu alipowaeleza, nao akamwambia hivi, inamaanisha kwamba kuna nguvu za giza zinakata nyota yako, zinakata mikono yako, kile utakachokigusa lazima kikatike, lazima kiharibike. Kumbe tayari mtu huyu alikuwa ameshakatwa mikono yake, lakini baada ya maombi ya ukombozi hakuna kilichoharibika, hakuna kilicho.
Sema sawa sawa. Alipomwona alitema mate chini, akachanganya zile tope za macho, akampaka machoni. Alipompaka machoni akamwambia, nenda kanawe. Yule kipofu akaenda kunawa, aliporudi akarudi ameona, akaona waziwazi, akaona waziwazi, akaona waziwazi. Aliporudi wakati anaenda nyumbani kwao, sikiliza nikwambie, tulia pale. Wakati anaenda nyumbani kwao akakutana majirani, wakaanza kushangaa, huyu ndio muombaji. Wengine wanasema hapana, wengine wanasema ni yeye. Yeye mwisho akasikia kwamba wanamsema, akajitokeza akasema, ndio nilikuwa mimi, nilikuwa kipofu, sasa naona. Wakamuuliza, imekuwaje umepata kuona? Akasema, nimekutana mwanaume Yesu, alitema mate chini, akachanganya tope, akanipaka tope za macho ndani ya macho yangu, akaniambia nenda kanawe. Nilipoenda kunawa nikarudi naona. Kona mtukuza Mungu. Wale wadui, sema wale madui, sema wale maajenti walikuwa wanampinga Yesu, wakasema hivi, usimuite Yesu maana huyu ni mtenda dhambi, huyu haishiki Sabato, huyu haishiki dini. Yeye akasema kipofu hivi, hata kama haishiki Sabato, hata kama anatenda dhambi, mimi nilikuwa kipofu, sasa naona. Mengine siyajui, mengine siyafahamu. Ninachotaka nione kazi yangu, nachotaka nione ndoa yangu, nachotaka nione uzima wangu, nachotaka nione kampuni langu. Wangapi wanajiandaa kuyapinga hayo maneno, kuyakataa hayo maneno? Mtu akikuletea uongo, eti niko kwa Komesha, eti ng'ongo ng'ongo, mwambie toka ushindwe, hauna mamlaka kwa jina la Yesu. Sema amina, sema fire, sema simama kwa imani, sema uwe na maamuzi, sema chukua hatua, uwe na maamuzi ya kutulia mahali hapa. Mwambie tulia, usione baraka za Bwana. Piga makofi na vigelegele, haleluya. Sema amina. Huduma za kinabii zinapigwa vita kwa sababu wamekosa wana wa Mungu wanaoweza kukutana mtumishi anayeweza kutamka jambo likatokea. Sasa anapotokea kama nabii Peter anatokea mahali hapa, anatamka misukule inarudi, anatamka viwete anatembea, alafu anasimama mchungaji tu, anasimama tu mchungaji tu ambaye hana neno la kuwatamkia watu kuwaponya. Alafu anasema kuwatoa kwenye mateka, kuwatoa kwenye kuibiwa, kuwatoa kwenye mashimo, kuwatoa kwenye gereza, kuwatoa kwenye mawindo. Wamekuwinda muda mrefu sana, wamekuwinda muda mrefu sana, mikono yako wameishika sana. Ndani ya wiki hii, ndani ya mwezi huu, mikono yako iachie, nyota yako iachie, ndoa yako iachie. Pokea upako huo, pokea kwa jina la Yesu, pokea kibali, pokea neema. Sema yaya, sema yaya, ya ya ya, sema nafunguliwa, sema amen. Walitafuta mtu wa kusema neno. Sema amina. Hata mataifa haya ya Israeli ya wapi kule, mgogoro ulikuwa ukitokea, walikuwa wanaenda kwa nabii, sio kwa mchungaji. Soma vizuri Biblia, Maagano ya Kale pale, waenda kwa nabii. Hata Paulo mwenyewe wakati anatokewa na Yesu aliambiwa nenda kwa nabii Anania, atakwambia yote ya kupasayo kuyafanya. Kumbe ngoja nikwambie, Yesu sasa akakutokea, lakini nabii Peter akakupa maelekezo ukaenda nchi za nje. Nasikia upako wa ajabu hapa, nasikia baraka mahali hapa. Sema amina. Imani unayo sawa, Yesu nampenda sawa. Ndio maana tunamwona Paulo anatokewa na huyu Yesu, anamwambia hivi, mbona unaniuzi? Unaua wana wa Mungu kwa nini? Wewe leo nakupiga Sema mwenyewe, atasema mwenyewe. Watu walioibiwa leo watafunguliwa. Watu waliofungwa mikono yao kwa uchawi, Mungu anasema ataikatilia mbali leo. Sema ndio. Inua mikono juu. Sema Baba. Sema Baba. Sema Baba. Zidi. Sema zidi sana kuniongezea ufahamu wa kiroho. Sema wa kiroho. Sema wa kiroho. Nielewe neno lako. Nielewe sauti yako ya mahali hapa. Ifanyike kuwa baraka maishani mwangu. Sema kuwa baraka. Sema kuwa neema. Sema kuwa kibali. Kwa jina la Yesu. Sema kwa damu ya Yesu. Sema Yesu. Sema shuka. Sema Baba. Sema shuka. Sema Baba. Sema Mungu wangu, niko tayari kupokea neno lako. Piga makofi na vigelegele. Karibu mama. Karibu mama yangu. Piga makofi yako wapi wewe, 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 wewe. Amen.
Piga makofi yako kwa ajili ya mtumishi wa Bwana. Hayo makofi ni ya jirani yako, makofi makubwa. Hayo makofi ni ya watesi wako. Pigie Yesu wangu makofi. Nasema hayo makofi ni ya umaskini na dhiki unazopitia. Pigie Yesu makofi ya. Funga macho yako, tunaenda kumwabudu Bwana.
Mtoto kwa babangu, kumbe wamekuja kumfuata mtoto wa baba. Pigia Yesu makofi jamani. Sema amina tena. Haleluya. Kwa majina yangu naitwa Pastor Maua. Nipe basi maua yangu. Nipe basi maua yangu juu. Che. Che. Nitikise kidogo. Sema amina tena. Haleluya. Mama huyu, na wewe utembee na hiyo neema, utembee na huo upako, ufanane na baba yako na bibi. Haleluya tena. Haleluya tena. Sema amina tena. Kwa hiyo tumezaliwa na baba huyu mmoja. Ndio maana hata tembea yetu inafanana na baba. Wewe unaona anatembea hivi kama baba. Pokea hiyo neema utembee nayo. Sema amina tena. Kwa alicho nacho baba yenu Peter ni nguvu ya Mungu automatic. Nasema sijui unanielewa. Maziwa yake hayajagoshiwa, maziwa yake hayajachanganywa. Akisema ndio ndivyo itakavyokuwa, akisema no ndivyo itakavyokuwa. Nataka niseme uko mahali sahihi, uko mahali sahihi, uko mlimani anakuombea, anashuka kesho na nguvu zingine. Wa kwanza kupokea, wa kwanza kuinuka naye, na kama ni wewe pokea, na kila aliyepokea ataenda kuinuliwa tena, ataenda kubarikiwa tena. Aya, haleluya, sema amina. Mimi mwenyewe nilitaka kutetemeka. Mtumishi wa Mungu. Aya. Watoto wa baba mmoja. Halo. Ngoja mimi nipite maana muda umeondoka. Natembea na neno lake. Natembea na nini? Mika 5, natembea na neno lake. Sema amina. Pambana na wewe kwenye ulimwengu. Sema amina tena. Kwa sababu unaposimama kwenye misingi ya kumjua Mungu, wako watu walikuwa wamekukamata, wamekamata nyota yako. Unapodumu kwenye madhabahu, ziko kaba zao zitaharibika, ziko uchawi wao zitakatika, ziko miungu yao itapasuka. Nasema kila miungu itakuachia, kila agano litakutapika, watoto wako wakatapikwe wote, ndoa yako ikatapikwe yote. Hey, kuna mtu anauliza swali, ameolewa? Nimeolewa. Nimekujibu. I say, sauti ya mwingine ni kuna mtu ana nimeolewa. Inua mikono yako juu. Haleluya. Kuna mtu anahoji, una madhabahu? Nina madhabahu Longido. Pigia Yesu makofi Bwana. Ameolewa. Nataka unioe. Si useme amina. Hebu soma hilo neno Bwana. Neno la Mika alilosoma mtumishi wa Bwana.
Mika 5:12.
Ndio.
Nami nitakatilia mbali uchawi
Nami nitakatilia mbali uchawi usiwe mikononi mwako,
usiwe mikononi mwako, wala utakuwa tena na watu
wala utakuwa tena na nani? Ndio.
wenye kutabana.
Uchawi ni nini? Wako watu wamekaa kwenye vibuyu wanakuloga. Wako watu wamekuunganisha kwenye chama cha Freemason hujui. Wako watu wamekukalia kwenye vikonda hujielewi. Unafanya kazi lakini huoni faida. Unakopa kwenye kikundi hichi, unapeleka hichi, ulichofanyia uelewi. Umebaki kuitwa mrembo wa vikundi, hata sofa hujawahi kununua, hata shuka hujawahi kununua. Na waliokufanyia hivyo wanakujua, na hata wengine ni marafiki zako, na hata wengine mnatembea nyumbani pamoja. Unatafuta tatizo ni nini? Unafanya kazi kuanzia asubuhi mpaka jioni, lakini bado mafanikio haionekani. Unapambana kuonesha upendo kwa mume, Unatembea naye, na aliyekufunga unatembea naye, na aliyekufanyia huo uganga unatembea naye. Unauza ploti ili ufanye mambo fulani. Ukishauza magonjwa yanainuka kwako, madeni yanaanza kuamka, watesi wanaanza kung'ang'ana na wewe, maadui zako wanapasua vinywa. Nasema leo tutakata uchawi, leo tutaharibu kazi zao, leo tutaharibu miungu yao. Hata kama wamekuloga wakajua habari yako imeisha, nasema utatembea tena kwa ushindi. Tembea, tembea tena kwa ushindi wewe. Sema amina tena. Haleluya tena. Wakajua habari yako imeisha. Hey. Wakajua habari yako imeisha. Umekosa mwelekeo mama, umekosa mwelekeo baba. Kila siku ndoa yako haina maana. Wako watu maarufu kutengeneza cheni, wako watu maarufu kuua ndoa za watu, wako watu maarufu kuwarudisha watu nyuma. Nasema kia Mungu, utapanda kwenye makaburi yao mwaka huu, utapanda kwenye makaburi. Huu ni mwaka wako wa kuinuliwa, huu ni mwaka wako wa maongezeko, huu ni mwaka wako wa kubarikiwa. Kila uchawi utakatwa sasa. Sema amina kama unanielewa. Sema amina kama umenielewa. Adui zako wakateketea wote. Adui za ya. Nasema natangaza vita na wachawi, natangaza vita na Freemason, natangaza vita na waganga, natangaza vita na miungu yao. Miungu yao ikakuachie, waganga wakakuachie, Freemason wakakuachie. Nasema ukaachiliwe. Amina tena. Haleluya tena. Sema amina tena. Nabii Isaya alitabiri na aliona. Nataka nikuambie hivi, Nabii Isaya alitabiri. Nabii Isaya sasa hivi ni Nabii Peter. Halo? Sijajua kama unanielewa. Halo? Usiangalie hivi vitu ni vya kupita. Angalia roho ya Mungu iliyoko ndani yangu yenye kunitia nguvu. Ya. Akasemaje mtumishi wa Mungu?
Nami nitakatilia mbali sanamu zako
Atakatilia mbali sanamu, nguzo zitoke katikati yako, zitoke katikati yako, itoke katikati yako.
na nguzo zako zitoke kati yako, wala hutaiabudu tena kazi ya mikono yako. Amen.
Iko mafuta na shuka naye Nabii Peter mlima. Hiyo mafuta ni ya kukata uchawi, hiyo mafuta ni ya kufuta laana. Umekuwa ukipita mahali watu hawakutaki, ukienda kwa ndugu zako wanakuona unanuka, mume akija nyumbani anakuona takataka. Nasema hiyo mafuta itakata uchawi, hiyo mafuta inakata uchawi. Kama umenielewa sema napokea. Sema amina tena. Sema amina tena. Sema amina tena. Sema amina tena. Nataka niseme na mtu mmoja, neno la Mungu ni upanga ukataa. Nataka niseme na mtu mmoja aliyechoka mateso, neno la Mungu ni upanga ukataa. Hata kama ni mama yako atakufa, hata kama ni ndugu yako atakufa, hata kama ni shangazi atakufa, hata kama ni mtoto wako anakuwa, tunasema watakufa wote, wewe lazima utabaki ushuhudie matendo ya Mungu aliyotenda kwa Nabii Peter, aliyofanya kwenye hii madhabahu. Nasema mateso yako yatakoma, mateso yenu yataenda kukomeshwa. Nabii Peter anakuja na mafuta, amefunga kwa ajili ya teso lake. Sema napokea. Kuna watu ni wachawi wa vibuyu, wanatembea usiku hawana nguo. Mtumishi wa Mungu, nilifanya huduma ya Babati wa kule Ngaramtoni wanajua. Nilikuwa nikimaliza huduma naondoka, maana wanakuja mpaka Freemason. Siku moja nikiwa Magugu nikawakuta wakina mama uchi, alafu sasa maziwa wako hivi, alafu baba yuko katikati anafanyiwa hivi. Siseme amina. Siseme amina. Watatuweza kweli kushindana na sisi? Hata wakiungana vibuyu kupasua njiani. Mwambie Yesu wangu kiboko ya. Halo.
Lakini ni mchawi wa kiroho. Si useme amina? Si useme amina? Nabii akisimama kutabiri aseme naanza kutabiri jina la mtu, anabana mkojo, anasema wewe ni mimi tu. Wewe si uchawi. Sema amina. Hello. Nabii akisema ninainua watumishi, uchawi anasema si niinuliwe mimi. Kwa nini ameinuliwa Joyce? Hawezi chochote, havai vizuri. Huo ni uchawi wa kiroho. Sema amina tena. Ameachwa, hapigi makofi maana alitamani ainuliwe yeye. Mimi sinajua. Babangu alikuwa ananipenda, nilikuwa na wachawi. Sema amina tena. Halo. Sema amina tena. Hata kama ni Mkristo anakuloga kichawi, Biblia inasema ataharibu maashera yao, wasikae katikati yetu. Watakutafuta lakini hawatakupata, watauliza habari yako, amepita wapi, hawatakuona. Maana katikati yako iko nuru, maana katikati yako iko baraka, maana katikati yako umefunikwa kwa damu ya Yesu. Nasema nabii atashuka na mafuta, atavunja kila nira, ataharibu kila uchawi. Watakutafuta hawatakuona, watapambana na wewe lakini hawatakuweza. Adui zako hawatakuweza, waganga hawatakuweza, Freemason hataniweza. Hebu simama, sema hataniweza wewe. Simama, sema hataniweza. Simama, sema hataniweza. Simama, simama, simama. Simama, simama, simama. Simama, sema hataniweza. Wakanyage, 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 kanyaga. Kanyaga miungu yao, kanyaga agano lao, kanyaga hivyo vibuyu, kanyaga hiyo sadaka, kanyaga hiyo sadaka. Sema amen. Haleluya. Hawatatuweza. Hawatatuweza. Na Yesu yuko ndani yangu. Nasema na wewe, tembea na hiyo chepe, tembea na hiyo kibali, pokea kibali kipya, pokea baraka mpya, pokea neema mpya. Hebu angalia. Nawapenda, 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 nakupenda. Mwambie mwenzako badilika. Mwambie acha kuzoea show moja wewe. Mwambie Mungu asaidie. Sema amina tena. Sema amina kina mama, kina baba, kina baba. Tikisa kiberiti namna ile, mwambie usizoee madhabahu. Mwambie usizoee miujiza Bwana. Hello. Malizia, malizia mtumishi wa Mungu.
Nami nitakiangamiza miji yako,
Nitaziangamiza zote.
nami nitajilipiza kisasi katika hasira na ghadhabu.
Anasema atalipiza nini?
Kisasi katika hasira na ghadhabu,
Kisasi katika hasira na ghadhabu.
na ghadhabu juu ya mataifa.
Simama. Katika hasira na nini? Ghadhabu. Wako watu wanakutendea mabaya. Sio kwamba Mungu haoni wanachokifanyia. Sio kwamba Mungu haoni ziaka wanayekudhihaki. Sio kwamba Mungu haoni wachawi wanakuroga usiku. Sio kwamba Mungu haoni wanafiki unaoishi nao wanakukumbatia, wanakuambia pole, umeumizwa, pole, huyu mwanaume anakutesa, lakini bado ndani yake ni mbwa mwitu. Mungu anaona vyote, lakini Mungu yuko mbinguni. Mwambie mwenzako Mungu yuko mbinguni. Zaburi 2 anasemaje? Mke aliyezaa kwa hasara. Hakuna mtu aliolewa akatamani kuishi kwenye shida. Wako watu wamekutegeshea cheni, wako watu hawataki kuiona amani yako, lakini nataka nizungumze na wewe, endelea kukaa kwenye hii madhabahu ya Nabii Peter, maana yuko Mungu. Yuko siku Bwana anasema achilia radi kwa maadui zao, achilia radi kwa maadui zao. Mungu yuko mbinguni. Usifikiri haoni wanapokusema dada, usifikiri wanapokusingizia mabaya, Mungu haoni, anaona. Zaburi 2 anasemaje?
Zaburi 2:1.
Ndiyo.
Mbona mataifa wanafanya ghasia
Mbona mataifa wanafanya ghasia?
na makabila wanatafakari ubabaye?
Makabila mbalimbali wanatafakari ubatili, wanafanya ghasia, wanapishana kupeleka habari zako, wanapishana kuambizana umefilisika, wanapishana kusema ameachika, wanapishana kupigiana simu wakisema habari zako, wakisema acha akome.
Wafalme wa dunia,
Mungu anasema mataifa wanafanya nini? Ghasia. Haleluya. Mbona mataifa wanafanya ghasia? Wanapishana kutoa habari za uongo, wanasema wamekukomesha. Akasemaje?
wafalme wa dunia wanajipanga
Wafalme wa dunia wanajipanga na wakuu wamekaa wamefanya shauri kuzimu juu ya Bwana na juu ya masihi wake.
na wakuu wanafanya shauri pamoja juu ya Bwana na juu ya Masihi wake.
Masihi wake ni wewe uliyekaa hapa. Masihi wako sijui unanielewa, sijui unanisikiliza, sijui kama unanielewa, ni wewe sio wewe. Wewe ndio masihi uliyekaa kwenye hii madhabahu ya Nabii Peter, kusikiliza neno la Mungu, kusikiliza mahubiri ya Mungu. Watu wote wakakimbia, lakini wewe umebaki kwenye hii madhabahu. Analala kwenye mapori, analala kwenye mapango, ameacha kitanda chake, lakini watu wanapasua vifungo. Sema amina. Wanapasua vifungo, wanamsema kwa mabaya, wanaitukana madhabahu, wanasema umechanganyikiwa, wanasema huyo ni tapeli. Nataka nikwambie hivi, adui zako atarudi nyuma, lakini wewe songa mbele, mtafute Yesu, songa mbele, mtafute Bwana. Haleluya. Uko mahali sahihi, uko mahali sahihi. Nakwambia, sijui unanielewa, natamani niruke mpaka huko juu. Nasema uko mahali sahihi wewe dada. Haleluya. Akasemaje?
Yeye aketie mbinguni anacheka,
Sikia, yeye aketie mbinguni alafu anawafanyia nani?
anacheka. Bwana anawafanyia dhihaka. Ndipo atakaposema,
Anawafanyia ziaka maadui zako, anawafanyia ziaka wanaokusema kwa mabaya, wanawafanyia ziaka wanaosema umepumzika, wanawafanyia ziaka wanaosema umekosa mwelekeo. Yesu anasema Bwana yuko mbinguni, alafu anawafanyia maadui zako nini? Ziaka. Kwa nini? Hawajui una kitu cha kimungu, ndio maana umeketi. Hawajui kusudi lako na Mungu, hawajui umepatana nini na Mungu, hawajui umepatana nini kwa wakati huu, ndio maana amekuleta kwenye hii madhabahu. Hawajui. Nataka nikwambie, Pita, Mungu anamwenda kumuinua, anakuwa kanisa kubwa zaidi ya la Gwajima. Aya. Mbona ushangilii? Upendi eh? Upendi watu wainuliwe. Ainuliwe Bwana wa majeshi. Ainuliwe Mungu wa mbinguni, ainuliwe Bwana wa majeshi, ainuliwe. Ainuliwe, ametenda mema, ainuliwe Bwana wa majeshi, ainuliwe. Twende sasa. Tunakuinua Yesu, tunakuinua wewe. Oh, tunakuinua Baba, tunakuinua leo. Inua kitambaa chako. Oh, tunakuinua. Toa koti, tunakuinua Yesu. Inua kitambaa chako juu. Oh, tunakuinua hapa, tunakuinua leo. Oh, ninakuinua Yesu, tunakuinua yeye. Tunamwimbia nani? Tunambariki nani? Bariki, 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 bariki Nabii Peter, bariki na madhabahu, bariki jirani yako, bariki jirani yako, bariki jirani yako, geukia jirani yako, geukia jirani yako. Bariki, bariki, mwambie ndugu, barikiwe mpaka ushangae. Hey! Barikiwe mpaka ushangae. Ubarikiwe nyumba, ibarikiwe magari, bariki madhabahu sasa, bariki madhabahu, bariki baba yako. Mungu ampe nguvu kwa mlimani, akishuka kesho, akishuka na ndege, awe na nguvu za ajabu. Mwambie Yesu akubariki, mwambie mbariki Nabii Peter, mwongezee mafuta makubwa, mwongezee nguvu kubwa, ongezee mamlaka makubwa. Yesu kambariki. Aya, inua mikono juu, makofi ya juu, makofi ya juu, aya, makofi ya chini. Kanyaga, kanyaga, kanyaga shetani, kanyaga, kanyaga miungu, kanyaga, kanyaga vibuyu, kanyaga, kanyaga kaburi, kanyaga, kanyaga na ziki, kanyaga, kanyaga na ziki, kanyaga. Inue Yesu, muinue, inue Yesu, muinue, inue Yesu, muinue, na ukuu wake wote, utukufu wake wote, na baraka zake zote. Haleluya! Pigia Yesu makofi. Oh, kila kitu daboda. Oh, muujiza daboda. Oh, na upako daboda. Isaya 61 akasema ndio.
Isaya 61. Roho ya Bwana Mungu i juu yangu,
Roho ya Bwana Mungu iko juu ya Nabii Peter.
kwa sababu Bwana amenitia mafuta
Bwana kamtia mafuta.
niwahubirie wanyenyekevu
Amekuja kuwahubiri habari njema, habari za ufalme wa mbinguni. Nipeleke pole mama, mimi huwa napenda kubembelezwa.
amenituma. Amen.
Tulia pole pole mama, tembea pole pole. Yaani mtu yote anayependa kubembelezwa ndoa yake ni hivi, lakini ukiwa na mdomo utapauka. Inua mikono yako, mwambie jirani yako punguza, punguza ili utakate. Jamani, kwani ni uongo? Watumishi wa Baraka si mnajua? Yaani mimi nilikuwa namwambia baba, hani, hata akija saa 7 ya usiku namwambia mume wangu, angalia waizi saa hizi ni saa mbaya. Ukiona umechelewa baba, tafuta tu mahali ulale uje kesho sala, kwa sababu mume wangu nakupenda.
Sema amina. Haleluya. Yaani aitwe tu kwa jina la wababa wa watoto. Kwa hiyo unasema huyu ni shetani. Mwenzako anasema jamani, kimpata huyu malaika. Malaika nakupenda malaika. Malizia.
Roho ya Bwana Mungu i juu yangu,
Roho ya Bwana Mungu iko juu yangu.
kwa sababu Bwana amenitia mafuta.
Shika sadaka mahali ulipo. Shika sadaka yako. Inua sadaka yako juu. Inua sadaka yako juu. Haleluya. Simama mahali ulipo. Shika sadaka yako juu. Yuko Mungu anaishi kwenye madhabahu. Yuko Mungu anafanya njia pasipo na njia. Yuko Mungu atatikisa mbingu kwa ajili yako. Yuko Mungu anaenda kukata uchawi uliokutesa muda mrefu. Inua sadaka yako, anza kuzungumza na sadaka. Mwambie Mungu, tazama nimeshika sadaka yako, maagano nimefanyiwa siyajui. Yuko uchawi umenifunga kwenye mikono yangu, nimekuwa natembea kwenye madeni. Sadaka ninakutuma ukapigane vita. Sadaka ninakutuma, yeyote aliyenishika kichawi, yeyote aliyenishika kiganga, shika sadaka yako, weka kwenye kinywa, usitupe sadaka. Shika sadaka yako, sema Bwana Yesu, niko mbele zako, mkononi mwako nimeshika dhabihu kwenye madhabahu. Bwana Yesu, nimekuwa kuteseka, nimekuwa kuhangaika, kila mahali ninakosa amani. Sadaka, leo nakutuma, nenda kwa adui zao, kawapiga adui zao, kaangusha ngome zao, kaangusha maagano yao. Baba, katika jina la Yesu, na hata kwa damu ya msalaba, tazama watoto wako wameshika sadaka. Wengine Mungu hawana kazi, wengine Mungu amekataliwa, wengine Mungu chuma ulete imekamata kwenye mikono. Yesu, nawaunganisha na madhabahu, nawaunganisha na damu ya msalaba. Sadaka ninakutuma kama fimbo ya Eliya, nenda ukawapige adui zao, nenda ukapige uchawi wao, nenda ukapige uganga wao, haribu na kazi zao, tengua kila mashauri yao, tengua kila maagano yao, tengua kila ratiba yao, kavunje kila mashauri katika jina la Yesu. Angusha ngome za kuzimu, angusha ngome za kichawi. Wengine wamekataliwa, wengine wamekosa mwelekeo. E Bwana, fungua njia zao, fungua biashara zao, fungua elimu za watoto wao, fungua kazi zao wote, wakabarikiwe mjini, wakabarikiwe mashambani, wakabarikiwe kapu la unga, wakabarikiwe mandazi yao. Yesu kawabariki, Yesu kafungue milango katika jina la Yesu. Na wote tuseme amen. Kimbiza sadaka.
Ametenda maajabu, nami siwezi kueleza, siwezi kueleza, siwezi kueleza. Ametenda maajabu, nami siwezi kueleza.
Inua unga wako juu.
Tenda maajabu,
Hakikisha umeweka alama kwenye unga wako.
tenda maajabu, tenda maajabu. Ametenda
Una chupa, weka alama kwenye unga wako, chupa yako, kwa sababu tutaombea kesho mpaka mtumishi wa Mungu Jumapili tutakuja kutia. Unga wako utabaki huku.
Wachawi wana tabia ya kugeuza wakachukua wakakuwekea ya kwao. Sema amina.
Yes.
Weka alama yako, ukifika nyumbani weka chini ya uvungu, katikati ya uvungu kwa chini. Ungenielewa ungesema amina. Ungenielewa ungesema amina. Ungenielewa ungesema amina. Kwa peleka kwenye kitanda kwa chini, weka. Siku ya Jumapili unakuja naye madhabahuni. Piga Yesu makofi kama sema amina tena, amina, amina. Haleluya tena. Yuko mtumishi wa Mungu mbeba maono aliyepakwa mafuta. Isaya akasema, roho ya Bwana Mungu iko juu yangu, maana Bwana amenipaka mafuta, amenituma nikahubiri habari njema, amenituma nikawafungua waliofungwa. Nasema Nabii Peter anakuja kukufungua. Nabii Peter atakufungua Jumapili. Jumapili ni siku yako ya kufunguliwa, ni siku yako ya kufuta uchawi, ni siku yako ya kufuta uchawi. Wamekuwekea giza, wameweka chapa kwenye paji la uso. Weka unga chini, wacha kushika unga. Weka unga chini, shika paji lako la uso, shika paji lako la uso, shika paji lako la uso. Baba, tunafuta kila chapa, tunafuta kila maagano, tunafuta kila uchawi walioweka kwenye paji la uso. Wamekuwekea chapa kila mahali unakataliwa. Yesu, tunafuta hiyo chapa, tunafuta kwenye mapaji yao ya uso, tunafuta kwenye mapaji yao ya uso katika jina la Yesu. Sema amina. Haleluya, mtumishi wa Bwana, inua mikono, sema amina tena, sema amina tena, sema amina tena. Sasa nataka nikwambie Jumapili. Hey.
Ndio.
Haleluya tena.
Hapo sawa. Makofi yako wapi wewe? Makofi yako wapi wewe?
Sema amen. Haleluya tena. Mwambie mwenzako Jumapili patachimbika. Mwambie hao wachawi waliokukamata, wanaotembeaga usiku wa manane, wanaopiga domolo kwako, wanaokujambia. Hebu simama. Hebu simama. Au unacheka ujue unakujambiaga. Hiyo harufu unasikiaga perfume, sio perfume. Hivi nyie mnaelewa mafunuo hao? Wewe unasikia jamani perfume. Nani amejipulizia perfume? Nani eh? Ha, inua kidole yako hivi. Sema adui yangu. Popote ulipo, harufu yoyote uliyoachilia kwangu, leo ninanuka, nakataliwa, watu hawanitaki. Sema leo, leo, tumia nguvu. Leo, sema nakukalia, mkalie, mkalie sasa. Hebu simama